Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Gospel Extra Vibes Online TV. Tunakusalimu sana katika jina la Yesu. Kama ilivyo ada, tunakusogezea matukio mbalimbali yanayohusu masuala ya Injili, masuala ya gospel. Na leo tuko katika kanisa la TAG Mlima wa Baraka, maeneo ya Mpwapwa mjini ama jijini Dodoma. Tuko na askofu wa kanisa la TAG Mlima wa Baraka, atajitambulisha kwenu na kukuletea mazuri. Tumekuwa na mkutano mzuri ambao Mungu ameanza nasi katikati ya hili wiki na leo ni siku ya mwisho. Tumeona Mungu akiokoa, Mungu akimtumia mtumishi wa Mungu Pastor Elia Msika, mchungaji kijana kutoka Dar es Salaam. Cha msingi cha kufanya wewe ni kusubscribe katika channel yetu ili uweze kupata matukio mbalimbali mazuri yanayohusiana na masuala ya Injili. Na leo niko na mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Unajisikiaje kutumika na mchungaji kijana?
Nimejisikia vizuri.
Unasemea nini kuhusiana na swala la wachungaji vijana na wazee pia kuwachukulia wachungaji vijana?
Kwa kweli hakuna mtu ambaye amekuwa mzee bila kupita ujana. Kwa hiyo ni vizuri tu kuwaheshimu vijana na ndio hasa tutakao wakabidhi kanisa. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na Elia Msika tangu amekuwepo hapa tangu tarehe 7. Tumekuwa na mkutano wa baraka sana na wa pekee. Watu wengi wamefunguliwa. Binti mmoja ambaye alikuwa anakula nyama na alikuwa anaamka usiku anapiga kelele, familia nzima imewekwa huru na wamefunguliwa. Tunaye kijana pia ambaye pepo zilimpaga kwa muda wa miaka 12, alitelekeza familia yake, anaitwa ndugu Omari, amewekwa huru na sasa amefunguliwa, na yale mashetani na mapepo ambayo alikuwa amekusudia kumuua sasa yamemtoka, na leo tulikuwa naye katika ibada ya pekee sana ya baraka.
Amen. Jamani, mnasikia matukio mazuri ambayo Mungu ameyafanya kupitia mtumishi wake Pastor kijana kutoka Dar es Salaam, Pastor Elia Msika. Pastor, una jambo gani la kuambia vijana wengine ambao wanaogopa kutumika wakiwa bado vijana?
Kimsingi kama umejaa hofu ukiwa kijana unapoteza muda, kwa sababu wakati wa utumishi ni wakati wa ujana. Ujana ukikutoka umetokwa na kitu cha thamani sana. Ndio kipindi ambacho akili zako zina nguvu, mwili una nguvu, uwezo wa kufikiri unao, uwezo wa kuomba unao, uwezo wa kusoma maneno ya Mungu unao. Kwa hiyo ni vizuri kuutumia ujana kama Biblia inavyosema, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Amen. Jamani, matukio mazuri kama haya ni yanapatikana katika channel yetu nzuri ya Gospel Extra Vibe Online TV. Pastor anazungumza, anasema wakati wa ujana ni wakati wa kuutumia effectively pasipokuwa na mashaka, kwa sababu ni wakati wenye nguvu zaidi. Tumeona mchungaji huyu ni mchungaji wa kipekee sana. Ndani yake ana vijana wazuri amewatengeneza. Ni wachungaji wachache kuwapata kama hawa. Baba, unawaambiaje wachungaji ambao wana hofu na vijana, wanaogopa kuwatengeneza na kuwatumia? Nini wito wao kwako?
Mimi nadhani hakuna sababu ya kuogopa. Hakuna sababu ya kuogopa ukiwa wewe ni mchungaji, wewe ni baba wa hiyo familia. Kwa hiyo vijana sisi tunaowalea na ndio tunaowatengeneza. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu hata kwenye Biblia hakuna mtu aliyeitwa uzeeni. Watu wote waliitwa siku za ujana. Samueli alikuwa bado mtoto, Yosia alikuwa bado mdogo. Wako watu wengi ambao Mungu anawatumia wakiwa katika umri wa ujana wao. Hata Daudi alikuwa kijana mwekundu. Mungu alimtumia na alifanya kazi kubwa ya kuliokoa taifa la Israeli wakati wa mfalme Goliath, utawala wa jemedari Goliath. Kwa hiyo mimi naomba niwatoe mashaka wachungaji. Mimi nimefanya kazi na vijana wengi wanatumika, ninawaamini na hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo mimi naomba tu wachungaji tuwatumie tu vijana. Na uzuri kanisa la TAG linatambua umuhimu wa vijana, na ndio maana wameanzisha idara ya vijana ili waweze kumtumikia Mungu wakati wa ujana.